Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Magari mawili ya kufanana ambayo ameweza kuwamiliki Diamond Platnumz ndiyo ambayo yanaweza kuwachanganya watu katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na Diamond kwa sasa naweza nikasema amegeuka kuwa topic katika mitandao ya kijamii baada ya watu kuanza kuzunguka na kuweza kuzungumza maneno mengi sana. Mimi naweza nikasema tu kitu kimoja ambacho watu wanapaswa kukijua ni kwamba aliyepewa amepewa na riziki yake ni pana. Hivyo basi unapaswa kufanya kazi kwa juhudi, lakini pia vile vile ukimtanguliza Mwenyezi Mungu ili aweze na wewe pia kukusaidia, lakini usije ukapambana kuweza kuona au kushughulika ili uweze kumrudisha mtu nyuma. Hata siku moja huwezi kufanikiwa, kwa sababu jambo hilo Mwenyezi Mungu ameweza kulifanikisha kwa, na utambue kila mmoja amekuwa na kipindi chake. Kwa hivyo wanakuambia kila mfalme na nyakati zake. Huenda hizi ni nyakati za Diamond Platnumz, kwa hivyo unatakiwa kuwa mpore tu. Kama uliweza kupewa nafasi ukashindwa kuitumia, basi kaa pembeni, lakini kama bado hujapata, amini kwamba siku zako zinakaribia, lakini achana kabisa na masuala mazima ya kuweza kumshusha mtu. Bwana Diamond Platnumz amegeuka kuwa maneno, yani amegeuka kuwa topic huko katika mitandao ya kijamii, wengine wakidai kwamba amewezaje kumiliki gari mbili za aina moja Cadillac, na inasemekana kwamba ni za pesa nyingi, lakini pia vile vile wasanii mbalimbali wakubwa duniani wanamiliki gari hizo kama kina Drake, wasanii wakubwa huko nchini Marekani, pia na rais mstaafu wa Marekani kwa maana Donald Trump, na yeye pia alikuwa akimiliki gari hilo. Na ni vitu vingi sana naweza nikasema kiukweli. Lakini sasa Mange Kimambi ambaye wamekuwa kimuita dada wa taifa ameweza kuzungumza jambo ambalo kiukweli naweza nikasema labda ni kurudisha nyuma harakati za mpambanaji. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana Diamond Platnumz baada ya kumiliki gari hizo sasa naweza nikasema stori kubwa imekuwa ni yeye, na kila mmoja anajaribu kuweza kuzungumza kwa upande wake ni vipi ambavyo anamtambua Simba, lakini naweza nikasema mapambano ambayo aliweza kuyafanya kipindi cha nyuma ilikuwa ni kumhakikishia yeye siku za mbele kuweza kumiliki mikoko kama hii. Bwana Simba kwa sasa hakamatiki, inatakiwa sasa watu wote wanyoshe mikono juu kwa maana ya kwamba wamesarenda, kwa sababu yajayo yanafurahisha, na hilo pia limeweza kuzungumzwa na baadhi ya watu ambao wapo karibu yake, lakini pia vile vile kama ambavyo tunamtambua Chawa Pro Max, hapa namzungumzia Bilevoba fundi manyumba mtaalam. Yeye amekwambia achana na wale wote ambao wanazungumza kwa sababu wanapoteza muda wao tu. Simba hawezi kukaa sasa zaidi ya mwezi mmoja bila kuwa anashusha kitu. Nyinyi si mmetaka magari bwana? Kama mmetaka magari basi hakikisheni kwamba mnakuwa na mioyo ya kutulia ili sindano iweze kuwaingia. Hayo ni maneno ya Bilevoba fundi manyumba mtaalam. Lakini pia vile vile wapo ambao walisema kwamba gari hiyo imeweza kutoka Bonyokwa, vitu vingine kama hivyo, ushahidi upo na mambo mengine kibao zaidi. Wengine wakadai kwamba kontena lile halina kitu. Naweza nikasema siku zote njia ya muongo ni fupi, na watu waliweza kuzungumza jambo hilo kabla lile kontena halijaweza kufunguliwa, wakadai kwamba ni kontena lisilokuwa na kitu, na hivyo basi limeweza kuletwa pale ili kuweza kuleta kuzuga, kwa maana ya kupiga maboya, kwa sababu wameamini kabisa kwamba labda Simba anatafuta kiki. Sasa baada ya muda kidogo ndipo ambapo tuliweza kuona kontena hilo likifunguliwa na pia vile vile ikitoka gari hiyo Cadillac ikiwa ni mpya kabisa. Wengi wakasema bwana, gari hii mbona kama mnasema ni 0 kilomita, lakini hapana, sio 0 kilomita, lakini pia vile vile mbona gari haijawa na katika haijawa package na nini vitu kama hivyo, ilitakiwa tuweze kuona Simba akitoa karatasi. Lakini baada ya kufunguliwa ndani waliweza kushoot short clip ambayo iliweza kuonesha ni kweli ni 0 kilomita gari ile, lakini pia vile vile kulikuwa kuna baadhi ya karatasi ambazo inaonyesha kabisa kwamba hii ni gari mpya. Sasa maneno yamekuwa mengi na Mange Kimambi ameweza kufafanua kidogo, yeye akisema kwamba jambo ambalo amelifanya Diamond Platnumz si kwamba gari hizo ni za gharama kiasi hicho kwamba watu wakashtuka sana, hapana, ila kwa wasanii wa Marekani ambao wanamiliki gari hizo kama ambavyo nimekwambia, Drake anamiliki, Justin Bieber anamiliki, DJ Khaled anamiliki. Kwa hivyo anakuambia kwamba especially kwa Marekani hizo gari ni kama ni za kawaida sana, lakini pia vile vile ni kacha yao wao kuweza kumiliki vitu kama hivyo, na ukizingatia Kwamba ile gari inatengenezwa Marekani huko huko na hivyo basi wanasapoti vya kwao. Akatolea mfano, kwa mfano leo hii tunavyoona watu wakivaa kitenge, sio kwamba kitenge ni cha gharama sana, hapana, na sio kwamba labda celebrities au mtu maarufu akivaa kitenge kwamba yeye ana pesa na amevaa kitenge cha bei, hapana, ila tu ile ni kacha yao sasa. Lakini moja kwa moja mimi naweza nikasema jambo hili watu wameweza kutoa comments nyingi zaidi, na kitu ambacho nazungumza hapa moja kwa moja ni vitu ambavyo tayari nimekwisha visoma na kuona kabisa kwamba wadau wameweza kutoa comments zao mbalimbali, wakadai kwamba kwa nini unafanya kitu kama hicho Mange, kwa sababu wewe ulichokuwa unapaswa kukifanya ni kuweza kumpongeza mtu kwa kile ambacho amekifanya, ili hata kesho watu waweze kupambana, kwa sababu jambo hili ni kubwa sana. Mmezungumza sana, lakini kijana ameweza kupambana kwa uwezo wake na kuweza kuleta gari hilo. Hata kama nyinyi mnasema si la gharama kiasi hicho, mlikuwa mnataka gari gani? Kwa sababu vitu kama hivyo ni vitu ambavyo Simba amekuwa akivipambania sana. Moja kwa moja, maana yake mnapozungumza mnakuwa mnamrudisha mtu nyuma, na pia vile vile kama hajawa imara katika misingi yake, lakini pia vile vile katika maamuzi yake, moja kwa moja anaweza akaona kabisa kwamba mbona kila ambacho nakifanya hakikubariki. Lakini mimi naweza nikasema wapo watu wengine ambao wametoa comments zao na kudai kwamba bwana Simba, unachotakiwa wewe ni kuziba masikio na kusonga mbele. Na moja ya mambo ambayo amekuwa akiyafanya Simba ni kwamba hata uzungumze atakuangalia tu na hataweza kufanya kitu chochote kile, lakini mwisho wa siku yeye anachukua action kama ambavyo tuliweza kuona. Walisema kwamba ile Cadillac ya kwanza aliweza kununua kwa mtu na hivyo ilikuwa ni second hand. Wakasema kwamba huna uwezo wa kununua gari jipya wewe Simba. Lakini Simba akawaambia hapana, turieni, muda si mrefu mtaona mambo. Na kweli jambo hilo ameweza kulikamilisha baada ya kununua Cadillac mpya ambayo kiukweli naweza nikasema ni heshima kubwa. Anastahili kupewa pongezi na anastahili kuwa mfano wa kuigwa. Sasa baada ya kuleta Cadillac mpya kabisa, watu wamehama huko na kuanza kusema bwana, mbona gari zenyewe sio za gharama kiasi hicho? Ina maana kwamba tayari wamekwisha sahau yale ambayo waliyasema mwanzo. Kwa hivyo changamoto kidogo zinakuwa ni nyingi, lakini pia vile vile naweza nikasema kila mmoja amefurahishwa kwa upande wa mashabiki wa Diamond Platnumz, na tunatambua WCB nzima ina crew kubwa ya mashabiki. Kila mmoja ameweza kumappreciate Diamond Platnumz na kusema kwamba Simba ana deserve kuwa icon kwa sababu vitu ambavyo anavifanya ni vitu vikubwa. Lakini pia vile vile nakukumbusha mjadala wa Diamond Platnumz uliweza kuingia mpaka bungeni, na ukizingatia kabisa kwamba jambo ambalo lipo mbeleni kwa sasa ni tuzo za BET, na hivyo basi Simba ni moja ya nominees ambao wapo katika category ya kuweza kuwania tuzo, na hiyo ni kwa Afrika Mashariki. Unaweza ukaona Diamond Platnumz yupo peke yake, kwa hivyo ni heshima kubwa. Lakini pia vile vile Simba aliweza kuingia na baadhi ya wabunge wakatoa maoni yao na kusema kwamba kwa upambanaji aliofanya kijana, basi kama vipi iwekwe hata sanamu yake ili kuweza kutambua mchango wake. Na yeye kwa sasa amekuwa akiachia hashtag ya Swahili Nation. Moja kwa moja naweza nikasema ni kitu kikubwa zaidi. Hivi juzi kati pia tuliweza kumuona akiwa amenyakua tuzo huko Canada, ambayo ilikuwa inaashiria kabisa kwamba mchango wake katika kukuza lugha ya Kiswahili adhimu kabisa hii. Naweza nikasema heshima nyingi ziweze kumfikia, lakini masuala mazima ambayo ameweza kuyazungumza watu ni kwamba Simba asi wala hawezi kumtisha mtu, na gari hizo ni gari za kawaida sana, na hivyo basi vitu vingine kama hivyo. Lakini naweza nikasema ni kuondoe shaka wewe mtu mkubwa ambaye ni fan mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Bwana, kumiliki mkoko kama ule ni bei sana, kwa hivyo unatakiwa upambane. Na isitoshe Simba anamiliki mawili. Sasa utajiuliza amefanya nini mpaka Diamond Platnumz kuweza kumiliki ndinga hizo mbili Cadillac mwaka 2015 na sasa anamiliki ya mwaka 2020. Just imagine kwamba hii ni mpya sasa, kwa maana ya kwamba Simba aliamua kujinyoosha na kufungua mbavu kwamba hembu nilete hiki kitu. Lakini Don Fumbwe, mmoja wa mameneja ambao wapo katika crew ile ya WCB, ameweza kudokeza jambo na kusema kwamba achaneni na hizo zote, lakini kubwa kuliko inakuja RR kwa maana ya Rolls Royce Ghost. Hii ni mashine sasa. Unaambiwa hapa ndipo ambapo mtakuja kuelewa kwamba Simba amevunja kibubu. Kiukweli naweza nikasema ni heshima kubwa sana, kwa sababu vitu hivi zamani tulikuwa tukiweza kuviona mbele na wengi walikuwa hawaamini kabisa katika mziki kwamba Mziki unaweza ukaleta maendeleo na vijana wakaweza kupata riziki zao, lakini mwisho wa siku tumeweza kuona wasanii mbalimbali wakibadilisha game ya muziki, na leo hii tunaona Bongo Flava inafanya vizuri, hip hop inafanya vizuri, muziki wote unafanya vizuri, singeli, vijana wanajipatia riziki na kuweza kuona maisha yanazidi kwenda. Mimi kiupande wangu naweza nikasema Diamond Platnumz anabaki kuwa mfano wa kuigwa kwa sababu maisha ambayo ameyaishi ni maisha ambayo yalikuwa ya chini na hatimaye sasa amefika juu. Kiukweli mashabiki wake wameonyesha mshikamano na kuweza kumsupport na kuweza kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya. Nini maoni yako? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umetisha kinoma na mabaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.